Ni safari ndefu kidogo kutoka headquarters za Mpenja TV mpaka Buguruni Sheli ambako tumekuja kuzungumza na mashabiki mbalimbali wa timu mbalimbali kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania kwenye kibanda cha kuuzia magazeti. Nini kimeandikwa kwenye magazeti? Karibu tuungane na Maunga Junior kujua nini kimeandikwa na mashabiki wanazungumzia nini kuhusu kile kilichoandikwa kwenye magazeti mbalimbali kutoka hapa Tanzania.
Ya kama nilivyokuambia kwamba tuko Buguruni, tumekuja kuungana na wadau mbalimbali wa kimichezo tuweze kuangaza yale yote ambayo yameandikwa kwenye magazeti mbalimbali. Hapa kuna magazeti ambayo yapo hapa katika kijiwe hiki cha magazeti, kuna gazeti la Msimbazi, kuna Jangwani. Kwa hiyo tuanze moja kwa moja na gazeti la Msimbazi. Kamkubwa, vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh?
Fresh.
Unaona unapitia pitia magazeti hapa.
Ya, ni kawaida tu.
Bwana wewe chama gani?
Unyamani.
Unyamani.
Unyama mwingi sana.
Tuanze na hili gazeti la Msimbazi.
Ya.
Bwana, kwenye gazeti la Msimbazi habari kubwa ni Feitoto ndani aongezwa kukiwasha kikosi cha Kafu, milioni 400 za mpeleka unyamani. Mo Dewji asimamia show mzima. Lina ukweli hili?
Ukweli upo kabisa, asilimia 289.1. Yaani achana na hiyo asilimia 289.9 sijui. Mimi naweka moja. Yaani hiyo moja naenda pale unyamani ni mmoja tu. Ni Feitoto.
Kwamba Fei?
Feitoto peke yake. Hatuhitaji kuzoazoa kama tulivyozoa miaka ile, tumewazoa kina Nyoni, kina Boko nani, lakini tuliwazoa kwa faida. Wengine wakawa wanasema kwamba wale ni wazee na nini na nini, au sio? Sasa hivi tunashukuru kijana. Asili ya unyamani miaka hii ni vijana tu, full stop. Wazee tunawahesabia ambao pia watawashauri wa vijana.
Habari nyingine inasema Fadlu ashtushwa na Chasambi afunguka.
Mtoto wa Kimorogoro yuko vizuri sana Chasambi, yuko vizuri. Simba huwa hajawahi kusajili mchezaji ambaye hayuko vizuri. Yaani kama hayuko vizuri, hata kama umesajiliwa kwa milioni kadhaa ambazo ni nyingi sana, tembea anaenda mbele.
Ndio. Poa, afu jana ulichukua alama 3 na magoli 4.
Kawaida yangu hiyo.
Bwana, kuna habari vigogo washtuka, Diarra uso kwa uso na Manula.
Sidhani kama hiyo inaweza ikawa kweli, nadhani ni uongo. Ni maneno tu ya kuzusha. Lakini navyoona Yanga pale Diarra nafasi yake bado ipo na walioko nyuma yake Msheri bado anafanya vizuri, na jana uwezo wa Msheri umejidhihirisha jana na ametoka na clean sheet. Kwa hiyo mimi sidhani kama Manula anaweza kuja pale Yanga. Manula tunajua ana quality kubwa, lakini kwa sasa ameshapungua, kwa sasa yani kiwango kimeshuka.
Kuna neno kimeandikwa hapa, gusa achia twende kwao, nyota wawili nje Yanga. Nyota gani hao ona hizi?
Nyota wawili hao nje nadhani atakuwa Baleke. Baleke tazama Msonda. Hao nadhani watakuwa wanaenda nje. Sababu gani? Baleke amekosa nafasi toka akiwepo Gamondi.
Ndio.
Hata huko kwa kocha amekuja kocha mpya nafasi yake haionekani. Lakini kwa hiyo hivyo basi naona
Hajawahi kupewa nafasi. Huyo Baleke kacheza mechi 6 tu pale, mechi 8 tu pale Simba kupiga goli 8.
anaweza akaondoka. Anaweza akaondoka. Hiyo naona ni nafasi, huwezi jua, pengine kwenye uwanja wa mazoezi haonyeshi kitu. Ndio.
Nabi azipiku Simba Yanga. Kwanza kitu gani ambacho unaikumbuka sana sana kwa Nabi?
Nabi alitengeneza kikosi cha Yanga. Alikuja msimu ukiwa katikati, lakini alipewa tu muda miezi kadhaa, lakini msimu uliofuata akabeba ubingwa na uliofuatia. Kwa hiyo mimi nadhani ubora wa Nabi ni mkubwa kuliko hata wengine. Tunaheshimu kama wana Yanga, tunaheshimu mchango wake.
Lakini sasa kuna gazeti la Msimbazi bwana, kuna habari wametamba sana watani zako. Wanasema hivi, usajili mdogo Feitoto ndani aongezwa kukiwasha kikosi cha Kafu, milioni 400 za mpeleka unyamani. Mo Dewji asimamia show nzima.
Hao tushawazoea, ni maneno kila kukicha, maneno ya Feitoto amekuwa yakiendelea toka dirisha kubwa lililofunguliwa. Kwa hiyo hata sasa hivi najua hizi ni rumors tu, hamna ukweli wowote. Tusubirie tuone.
Wewe unasemaje kuhusu
Tumuongelee Mpanzu kwanza. Habari za Baleke si nani hizo Baleke achana. Unajua tumuongelee mtu huyu.
huyu hapa?
Umemuona huyu?
Na ameandikwa kabisa Mpanzu ni balaa na nusu.
Huyu kabisa. Umeelewa eh? Kabisa. Yaani naamini hicho kitu. Mpanzu ni balaa na nusu. Hatujasema Ateba, Bida, wala hatujasema si Mbuda, hatujazungumza habari hizo. Mpanzu ni balaa na nusu. Kapewa dakika 57.
Ndio.
Kapiga shoot on target 3. Za maana nzuri kabisa. Na golikipa kasave vizuri kabisa. Chalamanda.
Ndio.
Kasave vizuri kabisa Chalamanda. Na huyu hata ukimfuatilia Mpenja bosi wako, mwambie unamwonaje kuhusu Mpanzu, anajua alikotoka na Simba tumemsubiria kiasi gani. Hatumuzii Fredi wala tumuzii Mugalu wala Kagere, tunamwongelea huyu Mpanzu. Elie Mpanzu tunaongelea huyu.
Kwa kiwango kile ambacho amekionyesha pale Yanga, wewe unamfananisha na mchezaji gani pale?
Kwa kiwango cha huyu Mpanzu, kwa sababu Mpanzu kwanza anacheza nafasi hizi tatu.
Tatu.
Kushoto, kulia, ana stika 10, anapiga. Kwa hiyo Awesu akizubaa kaa kushoto, au akizubaa kaa kushoto. Umeelewa vizuri eh? Kuna mtu mwingine anaitwa Ateba akizubaa kaa kushoto, anapiga nafasi zote za pale juu, zote unazijua wewe.
Kwa hiyo pale Jangwani wa kumfananisha naye, of course namfananisha na Mayele. Yaani kidogo.
Kwa waliokuwepo sasa hivi.
Kwa waliokuwepo sasa hivi hakuna, hayupo.
Jamani hakuna mwananchi hapa jamani, hakuna mwananchi.
Ila.
Wewe ni mwananchi? Wewe mnyama naye unaona unasemaje sasa juu ya hili unasemaje? Mnajificha sana wanyama au kwa sababu jana Mwamba kashinda goli 4?
Kwa magoli ya mkono. Mtu anataka kuwa top scorer kwa magoli ya mkono?
Tirika kijana, tirika, umeiva huko vizuri.
Hapana.
Umeiva.
Sema nini unajua? Huyu Elie Mpanzu. Naweza nikasema hapa Bongo sina kumfananisha naye.
Kitu gani kinakupa kiburi wewe bwana?
Yaani huyu kwanza anafinya, anamiliki mpira,
Kiburi dakika 57 tu.
Ndio.
alafu ana uwezo wa kutoka hata watu wawili kwa pamoja na akapiga mashuti akaenda golini. Sio ile kwamba kupiga shuti kwenda nje kama anavyofanya labda wachukulie mfano labda wakina Awa anapiga afu analalamika yeye kapiga yeye.
Analeta habari za Dube tena.
Ndio.
Hapana, huyu anapiga inaenda golini na ukizubaa goli. Huyu Elie Mpanzu ni kama Mbappe wa Bongo. Tuache masiara.
Mashine.
Ni mashine. Ana miezi 5 hajacheza mechi ya ushindani.
Ndio.
Balaa lake kacheza dakika 50 tumeliona. Je, akipewa mechi 2 3 kuna nini kitatokea?
Kisa unaona moto wa Dube huo.
Yaani Dube yule pale, mimi naweza nikasema angalia hata magoli yake. Wakisema kaombewa kaombewa, hapana. Yaani ile pale inatoka kwenye njia.
Dube si mwamposa kabisa wewe. Dube mwamposa.
Dube mimi simfananishe hata wewe. Dube kakaa kwenye ligi hapa miaka mingapi, misimu mingapi? Hata namba, yani top score namba 2 hajawahi kuchukua.
Hajai kuwepo.
Ligi anaijua. Sio unafahamu? Ligi anaijua. Lakini hata top score namba 2 hajawahi kuchukua.
Alafu kingine kamanda, samani naomba nikusahihishe kitu kimoja.
Afu ndio.
Ukiona Simba hawajamchukua mchezaji ambaye anaangaliwa na vilabu vikubwa vitatu hivi, wameachana naye.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani Simba amemtoa mtu bwana, umetufanyia hiki nenda, si ndio?
Ndio. Ndio.
For example kama Chama, au sio?
Yeah.
Namuongelea Chama kwa sababu kwanza namuhitaji, nampenda. Natamani aendelee, angeendelea kuwepo Simba, huenda angewapa nafasi wakina Ua kuwaelekeza kidogo.
Ndio.
Angekuwa kocha msaidizi wa Fadlu kidogo yani, au sio?
Yeah.
Kwa sababu Chama kafanya vitu vya ajabu sana pale Unyamani.
Ndio.
Nakumbuka huyu Mpenja anatangaza maajabu ya Chama, goli la kisigino. Kosi ya yani cross ile, Chama baba, unafanya nini? Wakati huo ile pasi anapewa na mtu mmoja anaitwa Saidi Dilunga.
Ndio, HD huyo.
Dilunga HD, si ndio?
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Ilikuwa faulo akasogezewa, Chama akakokota akampelekea Chama mpira ukampiga, yani alikuwa mbele mpira unarudi nyuma akazunguka nao. Alipiga na kisigino cha mguu wa kushoto goli dakika 88.
Hilo dakika 80 na
Kumbukumbu.
Umeona vizuri? Kumbukumbu ziko vizuri. Kwa sababu gani nakwambia hivyo?
Ndio.
Huwezi kumtoa Dube ambaye leo hajawahi hata kuwa kwenye ushindani wa ufungaji bora wa hata watatu bora. Sijui kama kuwahi.
Sasa ndio mwaka huu anataka kuwa mfungaji bora.
Nadhani aliwahi kwa msimu wa mwisho ambapo Boko na Mgalo wakibizana kwa timu moja mpaka
Wewe mwananchi njoo mwanangu, wewe mwananchi njoo, wanatamba sana. Njoo kwanza mwananchi.
hawa Yanga waangalie utaratibu ambao Simba
Wewe mwananchi, wewe
wanakimbia.
tunaufanya.
wewe mwananchi njoo kwanza mwananchi.
Wanakimbia hawataki, wanakimbia.
Wanakimbia, wanakimbia, wanakimbia.
Umeelewa? Wanakimbia hawataki. Haya mambo ni magumu.
Hawataki wewe, wananchi njoo.
Umeelewa? Haya mambo ni magumu. Haya mambo haya ni magumu na tuliwaambia klabu bingwa unapoenda lazima ujipange, usiwe na
Njoo, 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 njoo.
Hivi unafikiri kwa nini wananchi wameshinda lakini bado wanaogopa kuzungumza?
wazee. Unajua kwa nini wanaogopa? Kwa sababu bado hawajiamini.
Wanajua wanachokifanya.
Mtu anayelalia godoro analalia godoro miaka 5, miaka 4 mpaka ikauzike saa ngapi? Kunywa mo extra mjomba. Hapo ukizunguka hivi unaona mo extra.
Kila siku lazima utumie bidhaa ya moyo.
Yaani ndio maana unaona watu wanalipwa hela kibao. Kula mikate, kula ngano zile, sambaza mafuta upendo, kolie nini. Huyu mo huyu ana hii, auzi vitanda kama jamaa alivyosema.
Bwana, kuna gazeti lingine hapa, gazeti la Mwana Sports.
Wala auzi magodoro. Eh bwana, bwana ndoka zangu.
Subiri kwanza tumalize na gazeti la Mwana Sports.
Naam naam.
Bwana, gazeti la Mwana Sports limeandikwa mpaka mseme Dube atupia tena Baka akipiga mbili.
Rangi gani?
Njano na kijani.
Rangi gani? Unajua mtu akwambia mpaka mseme.
Ndio gazeti la Mwana Sports ndio limesema.
Unajua maana msema chochote? Yaani maana MC unajua? Maana MC maana yake ni msema chochote.
Najua.
Kwa hiyo hawa sasa hivi ni wa MC, ni wasema chochote.
Wewe pia.
Wanaweza wakasema hawa wakina Dube hawa maandishi ya njano hawa. Kwa hiyo wanaweza wakasema yu bana sisi tuko vizuri. Hey, kwa sababu ni MC. Simba inafanya ukabulu. Si unanielewa? Ukabulu inaua huku inatabasamu. Kama huyu anasema sura ya mama, juzi Mpenja alisema sura ya mama yake kabisa, kaua na nini? Nikasema Mpenja naye bwana naye siangalie mama Malila, tuna mtu wa nyumbani kabisa yuko.
Mbona kama unamkubali hivi?
Namkubali kwa sababu ni mtu wa nyumbani hapo yuko vizuri, amekaa vizuri. Ukienda mwambie hivi, mzungu sawa, mzungu kutoka Silent anakusalimia sana, alafu mwambie anakukubali sana.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini mpira wa Simba basi hautangaze vizuri bwana. Bwana mimi naondoka bwana, nachelewa.
Bwana, bado tuko hapa tunapitia pitia kile kitu ambacho kimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali, lakini pia Bangala avuna mamilioni Azam FC. Tunajua kwamba Bangala, sio umesikia kitu mkuta kwamba anavunja mkataba.
Yeah. Bangala shughuli yake imeisha pale Azam FC. Bangala kilichotakiwa sasa hivi Ni kuangalia wampeleke tu hata Coastal Union atawasaidia.
Wampeleke kati kavunja mkataba yeye.
Ushaona? Wakala wake anaweza akampeleka Coastal kwa sababu pale Azam mimi naweza nikasema Bangala hana nafasi. Azam ni ya moto. Azam mimi ndo mshindani wangu kwa Simba. Yanga mimi namuweka pembeni kwa sababu Azam ana timu, sema tu yule mwalimu aliondoka hajajua ile timu aipangeje, ila huyu alokuja kidogo anajua kuisogeza ile timu.
Habari nyingine imeandikwa kwamba Fadlu Mpanzu akizoea mtakoma.
Huyu Fadu huyu anatembea na Mpanzu muda wote mfukoni kwake. Anamjua.
Mpanzu?
Anatembea naye muda wote, anajua tabia zake, anajua mabala yake alikuwa nayo. Kwa hiyo yeye ndo anajua Mpanzu atampa nini kwenye ligi hii. Yaani yule mtu ni balaa. Yule mtu angalia Vita amekataa kutoa ITC yake kwa muda mrefu. Tumehangaika mpaka tumeambiwa tunakuja kuipata juzi kwa shida, jasho zimetutoka. Angalia KRC Genk. Genki ujue ni chuo.
Ndio.
Kimetoa wachezaji wengi sana kwenda barani Ulaya huko, wameenda Europe, wameenda Spain, wengine wameenda Uingereza, lakini wamemchukua yule mtu kwenda kufanya naye trial. Yaani wameona ana kitu. Alafu ligi ya Kongo nadhani unaijua. Inacheza miezi miwili, inapumzika, miezi miwili inapumzika, ina maana haichezi kwa mwendelezo. Alafu ameonyesha balaa. Je, kwenye ligi yetu ambayo inachezwa mwanzo mwisho atafanya nini? Mimi nakwambia wachukulie hili jambo ni kubwa sana. Yaani ardhi nakwambia itapinduka. Balaa la huyu
Bwana, wewe unamzungumzaje Mpanzu?
Mpanzu bonge la striker sana.
Wewe kitu gani kinakuvutia kutoka kwake?
Kwanza juzi nilivyomuona, unajua mchezaji siku yote ana muda, sio kama umpe muda mrefu. Mchezaji akiingia tu anafanya mambo. Mfano Chama ingia kwenye game ya Simba Day.
Ndio.
Siku ile ile tukajua huyu Chama ni bonge la mchezaji.
Yeah.
Sababu mchezaji sio kwamba eti umpe siku eti wiki mwezi, mchezaji unamuona muda hapo hapo amecheza.
Alafu bwana wewe njoo hujazungumza bwana. Hivi wewe ni mwananchi au ni mnyama?
Huyu mimi wananchi rangi yangu hii hapa.
Ah, wewe naye ni Msimbazi. Hivi kwa nini mbone wananchi leo yani wameshinda lakini bado wanashindwa kusoma magazeti?
Yes. Waoga kwa sababu hawajiamini. Hawajiamini. Yaani wameshinda jana lakini hawajiamini.
Bwana, katika habari zote ambazo zimeandikwa hapa, habari gani wewe leo imekuvutia kwenye haya magazeti?
Hawajiamini kabisa. Mimi habari mbili tu. Habari ya kwanza ya Fei, ya pili kuhusu Mpanzu, kwa sababu tumekaa naye hapa takriban miezi minne huyu bwana. Ili Bongo anaijua. Kabla hajacheza kashaka kama miezi 4 hapa Bongo huyu jamaa. Kwa hiyo
Hii taarifa ya Fei wewe hujapigwa hii?
hii uhakika kwa sababu anataka kuvunja yeye mkataba, yaani anataka kununua mkataba wake mwaka mmoja na nusu. Ni uhakika. Yaani tunasubiri kula biriani tu uhakika, kwa sababu sisi namba 10 ya uhakika ni moja tu. Chazi wa. Akija huyu Chazi wake yuko nje, ana uhakika wa nyuma kuna mtu anaitwa Feisal nje, anajua kuna mtu anaitwa Feisal. Kwa hiyo lazima aonyeshe mambo makubwa zaidi, kwa sababu jamaa fagio la chuma unajua hili.
Fagio la chuma hatari.
Halikatiki hili.
Anakubali. Kubali jeshi.
Kwa hiyo watakapokuja huyu na yule Chazi wa hata huyo nani yule Aweso, tuende tukamtafutia namba nyingine, kwa sababu sisi tunakwama kwenye namba 10 mpaka sasa hivi, yuko mtu mmoja tu. Chazi wa.
Kwa hiyo Fei akiingia pale huku kuna Mpanzu, huku kuna Feitoto.
Hatari ndugu yangu. Hatari. Yaani kule kuna Kibu. Ushaelewa, kule kuna Mpanzu, hapa na Teba, pale na nani? Au kwanza namsubirisha nje Feisal Toto huyo hapo. 10. Ushaelewa?
Ndio.
Namba 8 Mavambo, namba 6 kuna mtu mmoja anaitwa nani Kagoma. Hatari brother.
Mashine hiyo.
Yaani fagio la chuma lile. Akiumia akirudi mechi moja mbili kama alikuwa umwi.
Lakini sio umeona gazeti la Jangwani lilivyoandikwa mzee?
Hawa wanaumiza kichwa kwa sababu kipa hawana. Ukimtoa Diarra ambaye atakaa miezi 6, sasa nimesikia miezi 6 si miezi 7.
Miezi 6.
Ukimtoa huyu Diarra ukuani hamna kitu. Yule jamaa anachukua mpira anautumbukiza mwenyewe ndani. Aitwa nani? Si alitoka prison yule.
Komeni.
Anauchukua anautumbukiza mwenyewe. Kwa hiyo sasa wana haya wanamtaka aishi, na alikuwa anamsema kwamba aishi hamna kitu. Leo wanamtaka aishi. Sasa ukichukua hili jamaa hili, sisi tunamjua, tumekaa muda mwingi. Tunachicha mbali hata hapa na kwa Bakhresa walete. Wamchukue tu huyu. Huyu.
Bwana mzee.
Wamchukue.
Kwema?
Kwema, mambo vipi?
Uko vizuri?
Fresh.
Unaitwa nani?
George.
George. Wewe shabiki wa timu gani?
Dar es Salaam Yanga Afrika.
Bwana wewe walikimbia wengi sana, hatimaye umekuja mwananchi.
Nimekuja.
Bwana, kuna gazeti lenu hapo bwana la Mwana Jangwani.
Ndio.
Vigogo washtuka, Diarra uso kwa uso na Manula. Hii habari ina ukweli?
Inaweza ikawa na ukweli pia. Kwa sababu Diarra tunajua ashakuwa majeruhi.
Ndio.
Kwa hiyo hapa natafuta mbadala wake hapo.
Sasa wale waliokuwepo hawakupi matumaini wale she. Wale waliokuwepo hawakupi matumaini.
Matumaini hapa lakini sio namba moja. Natakiwa mtu awe namba moja kidogo wa kumpushi Diarra.
Bwana, nyinyi wananchi mmeshinda lakini bado mnashindwa kujiamini. Kuzungumza inakuwa shida sana. Shida nini wananchi?
Tunajiamini.
Hapo wanakimbia wengi sana. Wewe mwananchi njoo njoo. Unaona wananchi hao?
Utaona kama atakuja.
Sisi mabingwa mzee, hatuna shaka.
Waoga sasa.
Hatuna uoga wote.
Kwenye magazeti hapa kila ukimuita mwananchi mbele.
Hamna.
Ndio wa kwanza huyo, huyu ndio wa kwanza.
Hamna.
Wewe ni mwananchi wa pili bwana.
Wote wamekimbia.
Hamna.
Mmekimbia sana. Hamjiamini, shida nini?
Nimekimbia kiaje yani?
Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Fidhi Mohamed.
Bwana, tupo hapa kwenye magazeti, watu wengi sana wamesoma magazeti. Wamewatambia sana. Hawa wametamba kuhusiana na Feisal Salum Feitoto kwamba anatua Msimbazi.
Ni swala la muda, tutaona.
Wewe unahisi ni sahihi?
Tutaliona. Hapana.
Sio sahihi.
Haiwezekani.
Kitu gani kinasema haiwezekani?
Kwanza wasahau iko kitu. Wasahau yani.
Lakini pia wasema gusa achia twende kwao, nyota wawili nje Yanga. Jana mmeshinda chuma 4, lakini inaonyesha kwamba kuna nyota wawili ambao wanatakiwa kuondoshwa katika kikosi. Wewe unafikiri akina nani hao?
Kwa haraka haraka bado sijajua, lakini kutokana na mfumo wa kocha ambao anautaka yeye ipo sahihi.
Ndio. Yuko sahihi kuondoka.
Ndio.
Sasa wewe unaweza kusema kwamba bwana, ninavyoona pale kuna mchezaji fulani yule bwana wa sepe tu yule.
Namkumbusha wewe.
Hamna.
Nikumbushe wananchi.
Nikumbushe.
Njoo mkumbushe, njoo mkumbushe, njoo mkumbushe. Tumalize malize, njoo mkumbushe, mkumbushe.
Mimi kwa haraka haraka ninavyoona ni wawili kama alivyosema, wa kwanza huyu ndugu yangu nani Musonda, wa pili kwa mimi lakini mawazo yangu, wa pili nahisi itakuwa Ustazi, kwa sababu Ustazi alishataka kutaka kuondoka Alidi Aucho tokea mwaka jana, kwa mawazo yangu mimi, lakini usimkani wananchi mkanikaba bure, sababu Ustazi alishataka.
Kweli Aucho kweli?
Hamna, Aucho hapana.
Wewe unapingana naye?
Wa kwanza nilikutajia huyo nani Musonda nje, wa pili Ustazi Aucho, kwa sababu alishataka kuondoka.
Kwa nini Musonda?
Ha?
Kwa nini Musonda?
Kwa nini Musonda? Musonda alishaonekana tokea mwanzo kwamba hamna kitu.
Wanampeleka Mazembe kwa mkopo Wydad.
Wana?
Tokea mwaka jana alishaonekana, labda kidogo abadilike maneno.
Wydad anaenda Mazembe kwa mkopo.
Lakini kwa mwalimu Gamondi ilikuwa inaonekana kabisa kama tambara la deki. Wewe unajua.
Bwana, tumalizane na wewe sasa.
Ndio.
Bwana, lolote je la kusema bwana, jana mmeshinda chuma 4.
Ndio.
Yule yule Dube ambao walikuwa wanamzungumzia kaweka tena. Wewe unamuonaje Dube kwanza kani moto huu ambao amekuja nao?
Yaani sio kuweka tu. Yule ndio mfungaji bora wa ligi hii. Amini.
Dube nini?
Ndio mfungaji bora wa ligi hii.
Dube? Tafadhali bwana.
Dube?
Brother, toka kaja Bongo hii Dube, toka kaja Bongo hii hajawahi kufika magoli 10.
Anayumba huyo.
Kakaa zao miaka mingapi?
Anayumba misimu mitatu.
Hebu tuangalie hapo.
Bwana, ninachokuambia kina uhakika.
Misimu mitatu.
Hajawahi kufika magoli 10.
Ndio hiyo misimu mitatu alikuwa kwenye timu gani?
Leo mfungaji bora kwa sababu yuko Yanga. Azam.
Alikuwa
Sasa Azam amesha kutoa mtu mfungaji bora.
ngoja, subiri kwanza, subiri kwanza, subiri kwanza.
Brother, una uhakika kumbe? Azam hajakuwa kwenye ranki ya mfungaji bora.
Subiri kwanza. Subiri kwanza, subiri kwanza,
Yaani
Kina Boko.
subiri kwanza.
alivyokuja Yanga kiatu anachukua.
Subiri kwanza.
Mwaka huu. Naenda uchi mpaka
Mwaka huu ligi hii.
Kwa nini
Temeke.
Njoo kwanza.
asichukue Azam?
Hey, unasema?
Kusema kweli hawezi.
Kwa nini asichukue Azam?
Unaenda wapi?
Mpaka Temeke nakuja hapa naenda Temeke uchi.
Tulia kwanza, kwa nini asichukue Azam?
Dube huyu kwa sababu kafunga hat-trick.
Tutakupataje sasa?
Niko hapa kila siku. Muuza magazeti anajua.
Tutakupataje?
Yuko wapi na mjomba wewe?
Yupo wapi?
Msimba mwenzangu anajua. Sio kweli kwa Dube huyu kwa sababu kapiga hat-trick.
Unasikia?
Ah, brother.
Sijazungumzia hat-trick.
Maana yake wewe umeenda na prozo hizo.
Unasikia?
Yuko nchini hapa muda mrefu.
Faisali. Faisali.
Hajawahi kufunga hata magoli 10.
Na akichukua mfungaji bora
Ndio msimu huu.
Enda uchi mpaka Temeke.
Bado.
kutoka hapa
Hapo mpaka Temeke.
Na
Ngoja.
Hawezi. Yaani bado kamaliza.
Faisali ni
Magoli yafunga
unasikia wazee wa ubaya ubaya wanavyocharaza.
hawana maneno. Unajua walikuwa wanajua labda kile kitu hakiwezi kutokea kwake.
kwa sababu kafunga hat-trick.
Sasa hivi kwa sababu kashafunguka.
Kufunga Dube kawaida kashafunga mpaka sisi najua.
kufunga magoli matatu, matano.
Kila mechi pale yeye anaweka tu. Yaani kufunga goli 3, 4, 5 kwa mechi moja kawaida.
Umeona mawazo yake? Umeona mawazo yake?
Wapi?
Kwani hat-trick ya kwanza Tanzania hii kafunga nani?
Sio hat-trick ya kwanza, sema msimu huu.
Msimu huu hat-trick ya kwanza kafunga nani?
Umekosea, kubali. Sema msimu huu.
Dube.
Umesema hat-trick ya kwanza.
Basi.
Hebu mweke sawa. Kasema hapo umeweka sawa.
Si msimu huu.
Umesema hat-trick nchi.
Ya kwanza msimu huu.
Sasa bado na haraka. Ukusema hivyo sasa.
Basi kuna kukosea maneno.
Hapo sawa. Sababu ndio akashangaa, yaani Dube ndio wa kwanza kufunga hat-trick nchi. Nikashangaa. Ungesema msimu huu uko sawa hapo.
Kwa msimu huu toka uanze mpaka sasa hivi tunaenda kwenye mzunguko wa kwanza unaisha huu.
Hapo uko sawa. Hapo uko sawa.
Kakaweka yeye.
Lakini nao Simba wamekuwa timu ya kwanza kufunga mabao mengi.
Sababu Kagere
Kafunga.
Mabao mengi kwani ligi imeisha?
miaka 4 kiboko hajawahi kufunga hata magoli 10.
Hat-trick ataendelea kupiga sana.
Leo kasema Yanga eti mfungaji bora.
Yaani sio moja, anapiga kama 5 au 6.
Mbona unaongea kitu ambacho hakipo?
Dube huyo.
Dube huyo.
Bwana, kuna vitu vingi sana bwana. Kuna mambo mengi sana ambayo yameandikwa kutokea hapa Buguruni ambapo ndo kijiwe cha magazeti.
Kaa kwenye level za wafungaji bora.
Mimi nikwambie tu kwamba Maunga Junior nilikuwa niko hapa na hakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa.
Yaani katika wafungaji bora ukiwataja ambao kuwemo Dube leo kakaa miaka mingapi hapa?
Na hii ni Mpenja TV. Nikwambie tu kama bado hujasubscribe, hujashare, huja like na comment, basi fanya hivyo ili uwe mwanafamilia.
Timu alikuwa nayo ndogo. Timu ndogo sasa.
Pale kwa upande wa kamera alisimama Myahudi Pozo Nikani.
Mbona kafika?
Shout out kwako Besa Mlimilwa, umesimamia show vizuri kweli kweli.
Kafika hatua yaani ranki za wafungaji bora kwa nao.
Bye bye, endelea kusimama na sisi Mpenja TV.
Kapata.